Kuna mdau mmoja anaitwa Salim Mohamed katika wino mzito amesema huu udhalilishaji wa madukani ukomeshwe. Anazungumzia udhalilishaji wa masanamu ambao wanawekwa madukani. Unakuta sanamu moja piskali hivi.
Yale uwepo wa masanamu kwenye maduka ya nguo hivi, sio?
Yanavalishwa nusu uchi.
Ndiyo. Na yako sana na mengine na hii nimeiona mara kadhaa ikizungumzwa. Kama unakumbuka Zanzibar kule ilipigwa marufuku.
Wanasema ni kama
Kama unakumbuka uwepo wa midoli ambayo inadhalilisha.
Midoli. Yaani unakuta mdoli umeumbika hivi.
Afu
Afu umepigwa nguo fulani iko nusu nusu mwili.
au mwingine kwa mfano ukienda Kariakoo pale unakuta ile mingi sana.
Mingi au unakuta mingi haina nguo.
Haijaveshwa. Sasa moja ya mwanamama nakumbuka Kariakoo.
Kama umegafilika hivi ukiukuta ule mdoli babu. Unaweza kupata na mtanziko kidogo.
Sasa mbaya zaidi, mimi nachoshukuru kuna baadhi ya kina mama wenyewe wanaona haipendezi.
Huwa wanaifunika.
Utasikia bwana hii si sawa, itoe hapo.
Bado ukaandika.
Nafikiri vita inatakiwa ianzie kwao pia. Na ni kiuhalisia kabisa. Mimi binafsi naona si sawa.
Baki unajua ile pale inakuwa kama unamleta mtu. Mimi sijaona midoli ya kiume unajua. Ipo.
Ipo, lakini uikuti ikiwekwa yani hovyo.
Ikiwa nani?
Mara nyingi watu wanachukua ile midoli kama sehemu ya kuvutia biashara, yani kwamba nguo kivaa inafanana hivi.
Hii ya kike ndo inawekwa.
Awekwa nje pale na nini, lakini tuangalie, kuna haja ya kuiangalia ile midoli.